Kabisa natakiwa kwenye mazoezi, natakiwa kwenye natakiwa kufanya moja mbili tatu, kama mimi kwenye idara fulani natakiwa nifanye moja mbili tatu, natakiwa nihakikishe vijana wanafanya moja mbili tatu. Kwa nini ufanyi? Kwa nini ufanyi? Mungu atakudai hiyo nadhiri ambayo unaweka. Hiyo nadhiri uliyoiweka Mungu ataidai, atakudai siku zote. Timiza huduma yako, timiza wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile ni kama viapo, marais waga wanaapa, nitafanya moja mbili tatu, nakubali na hapa. Hata hapa kazini kule si kuna viapo vipo, unakubali masharti, tunakubali. Kwa nini kazini unafanya, kanisani ufanye? Watu kazini huko huko unafanya kwa makini, kanisani kwa nini ufanye? Kanisani ufanye, kazini unafanya vizuri kabisa. Jua huo mkataba umeweka wewe na Mungu, hujaweka na mtu. Sisi tuko hapa mashahidi, lakini Mungu atakudai. Mungu atakudai hiyo nadhiri ya utumishi ulioamua kuweka, nadhiri ya utumishi wa kumtumikia Mungu. Unapoacha kufanya, Mungu atakudai. Sisi hatupo. Kwa nadhiri za fedha pamoja na vitu, tunakuwa tunaahidi fedha, si ndio? Tunaahidi fedha hapa, katibu, hata ukisoma pale ile, ukisoma neno lile pale kwa notebook utaona watu wameahidi nadhiri za fedha. Nitakutolea Bwana, nitafanya moja mbili tatu, nitatoa. Sasa unapoweka zile nadhiri za fedha, unapoweka, unapoahidi pale, kama tulivyosema, uahidi hapa tu na Mungu, hiyo ni Mungu na wewe. Ukishatoka hapa, Mungu anaanza na wewe. Atakukumbusha siku zote mpaka kisha hiyo nadhiri unaitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhiri ya fedha, tunaahidi fedha, si ndio watumishi wa Mungu? Unapoahidi fedha, ahidi fedha ambayo utaweza kufanya, utaweza kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiahidi kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako. Ukishaanza kuona tu mambo yako hayako vizuri, usio kaahidi kitu ambacho mwisho wa siku baadaye Mungu atakudai. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Yeye anasema hivi: Mungu hawi radhi na wapumbavu. Mungu hawi radhi na wapumbavu. Ni bora kabisa usiweke nadhiri kuliko kuweka alafu usiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora usiweke tu kuliko kuweka alafu usiondoe. Na Biblia inasema usipoweka sio dhambi kwako, lakini unapoweka unaingia kwenye mtego. Hiyo Mungu ataendelea kukudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hawi radhi na wapumbavu. Unapoweka nadhiri, hakikisha kabisa kwamba nitatimiza. Nadhiri yote ambayo unaiweka hata ya fedha, hakikisha kabisa nitaitimiza, nitaweza. Huwezi acha. Kipindi alichokuwa anapitia Hana ni kipindi kigumu sana. Alikuwa anapitia kipindi kigumu sana. Wanawake ambao wana watoto wanajua mwanamke asiyekuwa na mtoto ana uchungu sana moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko hivi, Hana alikuwa na machozi sana, alikuwa akilia sana, alikuwa akinung'unika, ni kwa nini mimi sina? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi nyakati kwa Hana za kulia sana, haikutosha tu kuendelea kulia, haikutosha tu kuendelea kupiga kelele na kuendelea. Unajua, ukisoma hizo habari, Biblia inasema Elkana mume wake alikuwa akimfariji na akimtia moyo, akimbembeleza, akijaribu kuonyesha yeye ni wa muhimu sana hata kuliko mtoto. Lakini mwanamke ambaye hajazaa hata kwa jamii sasa hivi, mwanamke ambaye ana mtoto, yaani ni mwanamke fulani ambaye anaonekana ni mtu fulani wa kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Hana katika nyakati hizi ngumu aliweka nadhiri mbele za Mungu. Alichoshwa na maneno akaweka nadhiri. Sikiliza, sio kuomba tu. Usiishie kwenye kuomba tu. Usiishie kupiga kelele nyumbani na kuomba tu. Wakati mwingine Mungu anataka uweke nadhiri. Unapoweka nadhiri, mambo yanaanza kutiki, mambo yanaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alikuwa akienda kuabudu mara kwa mara huko Shilo. Sasa sijui ilikuwa ni kipindi gani walikuwa wanaenda mara ngapi walienda kuabudu. Lakini ilipofika wakati wa Bwana, Hana akaweka nadhiri. Nimechoshwa na hili. Mungu liingilie kati, utakapompatia huyu mtoto nitamtoa kwako siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya Hana anazungumza kwenye hizi nyakati ngumu. Sasa mimi sijui unapitia kipindi gani kigumu. Sijui nyakati gani ambazo unazipitia ngumu, sijui. Wakati mwingine Mungu anataka uweke nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka nadhiri na yeye. Weka nadhiri, weka maagano naye, weka nadhiri na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Weka nadhiri kwenye masomo, kila eneo ambapo unaona ni gumu, mwambie Mungu. Wakati mwingine safari hizi ni ngumu kuzifikia. Mungu anataka uweke nadhiri ili Mungu aingilie kati hilo jambo. Kwa akili zako uliwezi. Mungu anataka aliingilie kati. Ukianza mwenyewe kwenda utafika. Yakobo kwa safari yake yote ya kwenda Padani Aram kule kutafuta mke kwa mjomba wake, ilikuwa ni safari ndefu. Ukweli kabisa, bila nadhiri ya Yakobo ile safari ilikuwa ni ndefu. Wakati mwingine huwezi kufika unapoenda, huwezi kufika kwenye destiny ambayo unaitaka. Huwezi kufika mahali ambapo unataka wakati mwingine mpaka umeweka nadhiri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anaona kabisa hela zako hata hazina faida yote kwako. Kwake hazina faida yoyote. Kufanikiwa kwako ni hakuna faida yoyote kwako. Kwa sababu wewe sio hata mtoaji wa nadhiri, sio mtoaji wa sadaka ya fungu la kumi, sio mtoaji wa sadaka za kawaida, hausaidii watu, haufanyi kazi ya Mungu yoyote. Wakati mwingine Mungu anaona ufanikiwe ili ufanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anataka uweke nadhiri naye. Kwa kuna mambo ambayo ni lazima uweke nadhiri na Mungu. Ukisoma habari kwenye Biblia, watu wengi walikuwa wakipitia kwenye nyakati ngumu, wanaweka nadhiri. Kwa wakati mwingine unaweza kupitia kwenye changamoto ngumu sana, ukapitia kwenye hali fulani ngumu sana, ni vizuri ukaweka nadhiri mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona jambo fulani kwa akili zako limefika mwisho, weka nadhiri mbele za Mungu. Endapo Mungu utakaponifanikisha juu ya hili, nitafanya moja, mbili, tatu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Utakaponifanikisha kupata mke, nitafanya huyu mke, nitafanya moja, mbili, tatu, nitafanya hivi, nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ngali Mungu anataka uweke naye, weka nadhiri na Mungu. Ndio uanze kuona wakati mwingine mambo yanaanza kutokea. Yaani mambo yanakuwa magumu hayatokee, uone mipenyo, uone mambo ni weka nadhiri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.